Katika maisha jitahidi kuwa mtu unayekuwa mwepesi kufungua akili yako na kuwa muwazi wa maisha yako. Hakuna mtu aliyezaliwa huku akiwa anaujua ukweli. Kuna makundi mawili hapa katika ukweli. Kundi la kwanza, wapo wanaogundua ukweli kwa juhudi binafsi, na kundi la pili, wapo wanaowaamini watu wengine na kuwa wafuasi wao. Katika makundi hayo mawili, funguo ya kweli ya mafanikio ni kwamba katika hayo yote unatakiwa ufahamu lipi kati ya hayo litakupa matokeo mazuri. Ukiwa mwepesi kufungua akili yako na muwazi wa maisha yako, itakusaidia kujifunza mambo mengi na kuwa na mabadiliko katika ufanisi. Ikitokea siku moja ukamkuta paka anasoma Ramani au Gazeti, ni jambo ambalo litakushangaza sana. Na litakushangaza kwa sababu wote tunajua kwamba paka hana uwezo wa kusoma Ramani, Gazeti au kitu chochote. Hivyo hivyo, ili na sisi binadamu tusibaki kuwa washangaji tu wa mambo mbalimbali hapa duniani, tunatakiwa kuwa wepesi kufungua akili zetu na kuwa wawazi wa maisha yetu ili tuweze kujifunza mambo mengi katika maisha yetu. Wilbur Wright alisema, "It is possible to fly without motors but not without knowledge and skill." Kwa hiyo ili tuweze kufikia viwango vya juu vya mafanikio, tunatakiwa tufungue akili zetu kutafuta ujuzi mkubwa na maarifa mengi. Kujifunza ni zao la muendelezo wa uhalisia wa muda uliopo, ambapo huwa tunafanya maamuzi na mang'amuzi mbalimbali. Pia kujifunza ni zao la namna tunavyoyaona matokeo ya maisha yetu. Vile vile kujifunza ni zao la kuboresha uelewa wa uhalisia wetu, wa uhalisia wa maisha yetu. In life you get the test before the lesson. In life there are ups and downs, better or worse. In life you get the test before the lesson. In life there are ups and downs, better or worse. Lakini kitu cha msingi ni kwamba life requires skill. Life needs skills. Lakini kitu cha msingi ni kwamba life requires skill, life needs skills. Hivyo tunahitaji kuwa wepesi katika kufungua akili zetu. Kwa kuwa mwepesi wa kufungua akili yako itaboresha ufanisi wako katika maisha, kwa sababu kwa kufanya hivyo itakufanya kile unachofanya ufanye kwa uelewa, na utajua kwa nini unakifanya, na vile vile utakuwa muwazi unayeyaona maisha yako kwa uwazi kabisa, na pia utakuwa muwazi kwa watu wengine. Wachaga wana methali inayosema, ikipiga radi mvivu hutandika ngozi, mwenye bidii huona jembe. Wachaga wana methali inayosema, ikipiga radi mvivu hutandika ngozi, mwenye bidii huona jembe. Maana yake ni kuwa vishindo na ngurumo za radi huwa na ujumbe tofauti kwa mwenye bidii na mvivu. Mvivu anajisingizia na kujidanganya kwamba mvua itakayonyesha italeta mafuriko makubwa, kwa hiyo hujificha nyumbani kwake. Mwenye bidii huandaa vyombo vyake vya shamba, kwani ujumbe anaopata kutokana na ngurumo za radi ni kwamba kazi inawangoja na inahitaji kutimizwa bila kuchelewa. Walionoa jembe hupata mazao, waliotandika mkeka hukabiliwa na njaa. Methali hii hutumiwa kwa kuwaonyesha watu jinsi baadhi yetu tunavyoitikia wito wa kufanya kazi. Hivyo tunatakiwa tuwe wepesi kufungua akili zetu kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali zinazotupigia hodi. Tuondokane na gereza la uvivu la kutopenda kuwa wepesi katika kufungua akili zetu kwa manufaa makubwa katika mafanikio yetu. Kadri unavyokuwa mwepesi kufungua akili yako, ndivyo vile vile uwezo wa kujidanganya mwenyewe unapungua. Na kwa kufanya hivyo, watu watakupa mrejesho kwamba wewe ni mkweli wa maisha yako. Sudhir Baki alisema, "Be curious always, for knowledge will not acquire you, you must acquire it." Sudhir Baki alisema, "Be curious always, for knowledge will not acquire you, you must acquire it." Hivyo tuwe na hamasa ya kufungua akili zetu ili tupate ujuzi mbalimbali utakaoboresha maisha yetu. Wapo watu ambao hawataki kuwa wawazi wa maisha yao kwa sababu wanaogopa kukosolewa.
Na ukikataa kuwa muwazi wa maisha yako, utakuwa umefunga mlango wa kujifunza. Usiruhusu hofu ya watu wanavyokufikiria ikutawale katika maisha yako. Lazima uwe tayari kufanya vitu vyako vya kipekee kutokana na namna unavyofikiri. Kujifunza kuwa muwazi ni kama kujifunza kuongea na umati wa watu, ambapo mwanzoni utaona ni kitu cha ajabu, lakini kadri unavyozidi kufanya ndivyo unavyozidi kuwa na uhuru na amani. Kuwa mwepesi wa kufungua akili yako na kuwa muwazi itakuletea maana kubwa katika kazi zako na kukupa mahusiano yenye maana katika maisha yako. Aristotle alisema, "All men by nature desire knowledge." Aristotle alisema, "All men by nature desire knowledge." Hivyo kila mtu ni muhanga wa kiu ya ujuzi. Kwa hiyo tujibidishe kuwa wepesi kufungua akili zetu na kuwa wawazi ili tuweze kufikia mafanikio katika maisha yetu. Na kushukuru wewe ambaye umetumia muda wako kuwa nami katika video hii tokea mwanzo wa video hadi mwisho. Naomba subscribe, like, comment na share ili uendelee kujifunza zaidi. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.